رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tulipokuwa katika darasa iliyomalizika tukizungumzia juu ya nyakati tatu ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametamka maneno ya kuonyesha kukataza kuswali katika nyakati hizo, na maimamu, maulama, masahaba wakafikisha hoja ya kwamba hata swala ya jeneza vile vile ni swala, kwa hivyo inaingia katika kukataziwa kuswaliwa katika nyakati hizo. Wakati jua linapoanza kuchomoza asubuhi mwanzoni, na wakati linapokuwa katikati ya utosi katika mchana wa dhuhuri mpaka litenguke, na wakati linapokuchwa au kuzama mpaka liwe halionekani kabisa. Kuna sehemu kidogo ya maneno tuliiwacha katika ukurasa wa 131 kwa wale ambao wana vitabu. Sehemu yenyewe ni hii: Qala al-Khitabi, amesema al-Imam al-Khitabi fi al-Ma'alim, ndani ya kitabu alichokiita al-Ma'alim, ma mulakhisu, maneno ambayo ufupi wake ni kama ifuatavyo. Anasema: واختلف الناس في جواز الصلاة على الجنازة في هذه الساعات الثلاث, na wametofautiana watu kwenye kauli au kwenye rai kuhusiana na kujuzu au kufaa swala ya jeneza, wadafni, na hata kuzika vile vile maiti, fi hadhihi saati thalathi, katika nyakati hizi tatu. Katika ikhtilafu hizo, fadhahaba aktharu ahli alilmi, wakenda kwenye rai wengi katika watu wa ilmu wanavyuoni, wao wamekwenda ila karahati salati, kwenye kauli ya kuonyesha kwamba kuna uchukivu wa sala, yani jambo lenye kuchukiza, ila karahati salati alaiha, ndani au juu ya kati hizo au juu ya majeneza hayo, fi hadhihi alawqati, ndani ya nyakati hizo. Wa huwa qawlu Atai, na hiyo ni kauli ya bwana Atai, Wan-Nakhai wal-Auza'i wat-Thawri, hao wote ni maimamu. Wa ashabu rai, na hata watu wanaotumia rai sana madhehebu yao vile vile wamekubaliana kwamba ni makruhu kuswali ya jeneza wakati huo. Wa Ahmad wa Ishaqa, na hata Ahmad na Ishaqa vile vile. Lakini wa Shafi'i, ama Imam Shafi anatofautiana nao wote hao. Yeye Imam Shafi yara, anaona kwa rai yake as-salata wa-dafna, kusalia jeneza na kuzika maiti, aya saati, wakati wowote ule, min lailin au nahari, ikiwa usiku kwa mchana inafaa bila karaha. Albani anasema wa qawlu ljamaati, ama kuhusiana na tamko la jamaa, wengi hao waliosema kwamba ni karaha au la, ni bora zaidi mtu kuitegemea kuliko kauli ya Imam Shafi. Kwa nini kauli hawa wengi tegemewe? Limuwafaqatihi alhadith, kwa sababu inawafikiana na hadithi ya Mtume. Ila Imam Shafi kama angeweka dalili nyingine, basi ingetizama hiyo dalili yake ina uzito gani, lakini ile kauli ya wengi iko katika dalili ya hadithi ya Mtume. Qultu, kisha Albani anasema hapa vile vile nitaongeza maneno kwa kusema wa minhu, na kutokana na jambo hilo, taalam, utaweza kufahamu msomaji, anna da'wa an-Nawawi, ya kwamba yale madai ya Imamu Nawawi aliposema jawazi hadhihi salati bil ijma'i, imejuzu kusalia jeneza katika nyakati hizo kwa makubaliano ya wote. Ijma'i yani makubaliano ya wote. Maneno hayo wahmun minhu, itakuwa ni katika rai inayotokana na yeye mwenyewe rahimahullah. Hapo anasema Mwenyezi Mungu amrehemu Imam Nawawi, lakini kusema kwamba makubaliano ya wote haiwezekani, kwa sababu hawa hapa ni maimamu wao wamesema ni karaha, ni Imam Shafi peke yake ndiyo aliyosema kwamba inajuzu. Kwa hivyo unaposema kwamba hayo ni makubaliano ya wote, hapa pana makosa itakuwa. Hata hivyo Albani anasema rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu Nawawi, lakini kwa hapa inabidi watu waangalie vizuri maneno yake aliposema kuwa ni makubaliano ya wote kwamba hakuna karaha katika wakati wote ule kuswali ya jeneza ikiwa usiku au mchana. Yeye ni mfuasi wa Imam Shafi, imamu wake amesema hivyo, lakini kusema kwamba hayo ni makubaliano ya wote itakuwa pana hitilafu. Baada ya kumaliza sehemu hiyo inayosema au mlango mzima uliokuwa ukizungumzia as-salatu ala al-janaza, sasa tunaingia mlango wa 14 katika kitabu hichi, na mlango huu wa 14 utatusimulia ad-dafnu wa tawabi'uhu, kuhusu jambo la kuzika na yale yanayofuatia baada ya kuzika. Sasa tunakwenda katika uzikaji baada ya kusalia maiti. Tulikuwa tunazungumza muda mrefu mambo ya kusalia jeneza. Sasa tunakwenda katika ad-dafnu, kuhusiana na suala la kuzika, wa tawabi'uhu, na yale ambayo yanafuatia baadaye. Katika nambari 87 anasema wayajibu dafnu almayyit, na ni wajibu kumzika maiti, walau kana kafiran, hata kama maiti huyo alikuwa ni kafiri, wajibu wa kufukiwa kwenye ardhi uko pale pale. Wa fi dhalika hadithani, na katika kuonyesha wajibu huo pana hadithi mbili. Al-awwal, hadithi ya kwanza inayoonyesha dalili ya kwamba ni wajibu kuzikwa mwanadamu hata kama atakuwa ni kafiri, ni hadithi hii ifuatayo. An jama'ati min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, kutokana na kikundi cha masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, minhum, Miongoni mwa watu wa kikundi hicho Talhata al-Ansari, yumo bwana Talha al-Ansari. Wasiyaqu lahu, na ule mfuatanisho wa maneno namna ulivyokuja wa hadithi yenyewe unatokana na bwana huyo Abu Talha al-Ansari, yeye ndiye aliyotamka hadithi hii. Ametamka hivi: anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amara yauma Badrin, aliamrisha siku ya vita vya Badri. Baada ya vita kumalizika, kama inavyojulikana katika vita vile waliuawa makafiri 70 na kutekwa wengine 70. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha siku hiyo ya vita vya Badri bi 24 rajulan, kwa watu wapatao 24 min sanadidi Quraish, katika mangwengwe ya Makuraishi, wale waliokuwa watukufu wao wakubwa wao Mwenyezi Mungu aliwakusanya katika vita vya Badri, wakatoka roho pale siku ile, kina Walid bin Mughira, kina Amr ibn Abu Jahli, Amr ibn Hisham huyu na wengine wengi, kina Umayya bin Khalaf, al-Mradi, walikuwa siku ile wameanguka magogo makubwa makubwa. Akatoa amri Mtume, fajurru, basi wakawa na bururwa maiti wa kafiri wale, biarjulihim, kwa kukamata miguu yao, fakudhifu fi tawa, wakawa wanarembewa katika kisima kimojawapo min aqwa'i Badri, katika visima viliyoko pale katika uwanja wa Badri. Kisima hichi kilikuwa khabithi, ni kisima kibaya, hakitumiki tena, mukhbat, chenye kutupiwa takataka zote. Wakawa wanarembewa ba'dhum ala ba'd, baadhi yao kuwakalia wengine kama chungu ya nazi zinatupwa pahala, illa isipokuwa hakuweza kurembewa katiwa humo ma kana min Umayya ibn Khalaf, ile maiti iliyokuwa ya kafiri mmoja ajulikanaye kwa Umayya bin Khalaf. Huyu Umayya huyu ndiye aliyekuwa akimtesa sana Saidina Bilal, akimwadhibu mpaka akichoka taabani, akimwambia basi salama yako, nimechoka, lakini tutaonana kesho asubuhi. Akimtandika katika mchanga moto unaounguza na akimwekea jiwe zito sana kifuani, na huku akimlazimisha lazima amkatae Mungu wa Muhammadi na akubali masanamu yao. Sayyidina Bilal akawa yeye anamwambia ahadun ahadun, ni mmoja peke yake, ni mmoja peke yake, hakuna mwingine. Fardun samadun lam yalid wa lam yulad, ni peke yake kwa kukusudiwa kwa ibada na hakuzaa wala hakuzaliwa. Jambo hilo lilikuwa linamghadhibu sana Umayya. Umayya katika maiti zilizotumbukizwa kisimani siku ile, yeye hakuwapo. Kwa nini? Fa innahu, kwa sababu maiti yake Umayya intafakha fi dirhihi, ilikuwa imejaa pumzi maiti yake ndani ya kanzu yake ya chuma ya kupigania vita, kafa nayo kanzu ile. Famalaaha, basi ikawa imevimba ile maiti, imejaa ndani ya kanzu ya chuma, haiwezi kuchukulika kabisa. Fadhahabu yuharrikuhu, masahaba wakajaribu kumtikisa tikisa kidogo, labda itatoka ile kanzu ya chuma, wamvue wamkokote na yeye vile vile, ila wakamtia kisimani, lakini wapi? Fatazayala, ikawa ngozi yake inamumunyuka, inatoka, kila ukimvuta ngozi atoka mkono, vidole, nini, inatoka nje, ikawa inamumunyuka, atukuliki, atekeki. Faakaruhu, wakamthibitisha kumbakisha pale pale, na waalqau alaihi, wakamtupia juu yake ma ghayabahu, kitu cha kumsitiri cha kumfunika, min aturabi walhijara, michanga, mawe, wakamtupika pale. Wakana sallallahu alaihi wasallam, katika tukio hili Ilikuwa ni tabia yake mjumbe wa Mwenyezi Mungu, idha dhahara ala qaumin, anapopata ushindi juu ya watu makafiri, aqama bil ursati, mara nyingi hubaki pale katika ardhi iliyokuwa topo, ay mawdhi'in wasi'in la binaa fihi, hubaki katika ardhi iliyokuwa ina wasaa, hamna nyumba pale, hukaa kwanza katika kambi pale. Ilikuwa ni kawaida yake hiyo, hukaa pale thalatha layali, kwa muda siku tatu. Basi falamma kana bibadrin alyawm thalith, na katika vita vya Badri alifanya vile vile. Ilipotimia siku ya tatu katika siku ya Badri, amara birahilatihi, akaamrisha Mtume mnyama wake atandikwe. Fashadda rihlaha, akamkaza yule mnyama barabara hatamu zake. Thumma, kisha baada ya hapo, masha, akawa anakwenda polepole. Watabaahu ashabuhu, na masahaba wake wanamfuata nyuma. Waqalu, na wanasema masahaba, ma nara yantaliqu, sisi hatukuona kwamba anakwenda pahala pengine, illa li ba'dhi hajatihi, labda anakwenda katika baadhi ya haja zake, pengine ana haja Mtume anakwenda kwa miguu kwanza, halafu safari yangu. Akaenda zake bwana Mtume, hata qama ala shafati rahi, mpaka akasimama kando kando mwa kile kisima kilichotupiwa wale maiti wapatao 24 wa kikafiri. Fajaala yunadi biasmaihim, Mtume akawa anawaita makafiri wale maiti zao kwa majina yao, wa asmai abaihim, tena anawaita pamoja na majina ya wazee wao. Waqad jayafu, na hali ya kuwa maiti wale wamekwisha kufa kabisa kabisa. Akawa Mtume anasema, ya Aba Jahl ibn Hisham, ewe baba la wajinga mtoto wa Hisham, wa ya Utba ibn Rabi'a, na ewe Utba bin Rabi'a, wa ya Shaiba ibn Rabi'a, na wewe Shaiba bin Rabi'a, wa ya Walid ibn Utba, na ewe Walid ibn Utba. Aya surukum, je, si ingelikufurahisheni nyinyi annakum ata'tum Allah wa rasulahu, kwamba nyinyi laiti mngelimtii mtume Mwenyezi Mungu, laiti mngelimtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Fa inna, kwani hakika sisi wenzenu huku, qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, tumeshayakuta na tumeyaona yale yote aliyotuahidi Mola wetu kuwa ni kweli, na hasa huko kukushindeni nyinyi ni ahadi ya Mola wetu imetimia. Je, wenzenu, fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, je, nyinyi mmeshayakuta huko aliyokuahidini Mola wenu kuwa ni ya kweli? Qala, anasema mwenye kusimulia hadithi hii, fasamia Umar qawla an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Sayyidina Umar akalisikia tamko la mtume hili, faqala ya Rasulullah, akamwambia enyi wa Mwenyezi Mungu, ma tukallimu min ajsadin, ala, mbona unasema na viwiliwili, la arwaha laha, havina roho viwili hivyo, namna gani? Wa hal yasmauna, kwani wao wanasikia? Yakulu Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu mwenyewe kwenye Qur'an anasema innaka la tusmi'u al-mauta, hakika wewe Muhammad huwezi kuwasikilizisha waliokufa. Wewe unakwenda kusema mtume leo na watu waliokufa. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bwana mtume akamjibu Sayyidina Umar akamwambia, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mkononi mwake, yani Mwenyezi Mungu, ma antum biasma, hamkuwa nyinyi mlio hai mwaweza kusikia zaidi lima aqulu minhum, katika yale ambayo mnawaambia wao kuliko wanaposikia wao. Wallahi, tena ninaapa wallahi, innahum alana, hakika wao hivi sasa, la ya'lamuna, wallahi wanajua vizuri, anna alladhi kuntu aqulu lahum, ya kwamba yale ambayo mimi niliyokuwa nikisema kuambia wao, alhaq, ni mambo ya kweli.
Wanajua vizuri anna alladhi kuntu aqulu lahum la huwa alhaq, kwamba yale niliyokuwa nikisema mimi kuambia wao yameshathibiti kuwa ni kweli. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, innahum alana la yasmauna, hakika wao hivi sasa wanasikia kila kitu, tena kusikia kwao kumekuwa kukubwa mno. Masikio yote yamefunguka, macho yote yamefunuka, leo wanaona mambo makubwa. Ghaira annahum la yastati'una, isipokuwa wao hawawezi an yaruddu alayya shay'an, kunrejeshea mimi majawabu yoyote kujibu mimi. Qala Qatadata, akasema Qatada, ahayahumullahu lahu, Mwenyezi Mungu aliwafufua kwa ajili yake mtume hususia yeye, hata asma'ahum qawlahu, mpaka akaweza kuwasikilizisha maneno ya mtume wake. Hii ilikuwa taubihan, kwa ajili ya kuwafedhehesha, wa tasghiran, na kuwadogesha kwamba wao ni dhalili wakati ule. Hapa sio hoja kabisa ya kwamba zile talqini zenye kusomewa maiti zetu, kwamba hoja yenyewe hata mtume alisema na maiti vile vile. Hapa ni pahala hapahusiani kabisa na mambo yale. Mtume hajapata kumsemesha Muislamu yoyote baada ya kushazikwa kwenye kaburi, kumsemesha kwa namna ya kumfundisha, ama kumsemesha kwa namna nyingine. Zimethibiti hadithi. Mwanamke aliyekuwa akifagia msikiti baada ya kufariki dunia, mtume akapata habari, aliulizia iko wapi bibi, akaambiwa amekufa. Mwalimu niambie, nionyesheni kaburi lake liko wapi. Akaenda mpaka kaburini kwake pale, akamswalia mtume swala ya jeneza, kwa kuwa anasema lazima mniambie mimi mtu akifa Muislamu, kwa sababu haya makaburi haya mnayaona hivi, haya yamejaa kisa kikubwa ndani haya, na zile swala zangu mimi kwa Waislamu zinawasaidia kuwapa nuru na ya kaburi. Kisha mtume akawa anamuuliza yule mwanamke kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe amemwezesha mtume kusema naye, akamwambia, nini hali yako mbele ya Mola wako hivi sasa? Yule bibi akawa anamjibu mtume, kwa hakika Mwenyezi Mungu amenijengea msikiti namna ya ule nilokuwa mimi nikiufagia, na kwa hivyo siku ya Kiyama ina maana yeye kwamba atatoka ndani ya msikiti anakwenda mbele ya Mola wake akitokea hapo. Hii ilikuwa ni hususia yake mtume vile vile, lakini hakupata mtume kumfundisha maneno maiti yoyote wa Kiislamu, hata katika wanawe waliomhusu zaidi hakupata kuwafundisha kabisa kabisa watu wazima wale kwamba hapa watakuja malaika wawili, uambie hivi uambie hivi, hakupata, isipokuwa alikuwa mtume akiwaambia masahaba, istaghfiru li akhikum, sasa hivi tushamfukia mwenzetu, mtakieni maghfira mwenzenu ndugu yenu, wasalu lahu tathbita, na mumwombee kauli thabit, fa innahu alana yusal, kwani yeye hivi sasa anaanza kuulizwa. Kwa hivyo kawafundisha walio hai wamtake Mwenyezi Mungu msamaha kwa mtu yule. Hii ilikuwa ni hususia yake mtume kuwafedhehesha makafiri. Alisema nao makafiri kwa namna ya kuwafedhehesha. Ama maiti ya Kiislamu, mtume alikuwa akimfundisha la ilaha illallah tokea yuko hai katika sakati mauti, alikuwa anamwambia hasa mtu qul la ilaha illallah, sema tamko la ilaha illallah, fa inna man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, kwa sababu yule ambaye itakuwa neno lake la mwisho kuondokea duniani Mwenyezi Mungu akimwafikia kutamka la ilaha illallah, basi mtume anasema anachukua guarantee mimi kwamba ameingia peponi. Basi anasema hii kuwasemesha wao ilikuwa taubihan, ni kufedhehesha, wa tasghiran, na kuwadogesha, wa nikmatan, na kuwapa mateso fulani, wa hasratan wa nadama, na ilikuwa ni majuto na masikitiko makubwa anayowapa kule ndani. Sio kwamba hapa ni dalili ya kwamba watu wanaweza kuwafundisha maiti kusema hivi kusema hivi kusema hivi. Yeye alionayo kule sasa anataka amfundishe mtu aliyoko duniani maiti. Mtu akishakufa akawa anaitwa maiti na akafika katika mwandani wa kaburi, yeye ndo anataka kumfundisha aliyoko duniani. E bwana we, huko mliko bwana mnadanganyika sana. Mie mwenzenu jamaatul mala min halalin wa haramin, nimeikusanya mali kutokana na halali na haramu.
Mali hiyo wataraktuhu lakum, nimekuachieni nyinyi mtumia huko. Wa usalu anhu wahdi amama Allah, na mnakwenda kuulizwa mimi kuhusu mali hiyo peke yangu bila Mwenyezi Mungu. Lakini walioko hai wasikii. Yeye ndo mfundishaji maiti sasa, na anawaambia walio hai, la taghurrannakum dunya kama gharrat bi, isikudanganyeni dunia kama ilivyodanganya mimi. Mwe mwenzenu nimekwisha sasa hivi. Maiti hana haja ya kufundishwa yaliyoko kule, yeye anayaona wazi zaidi. Walioko duniani bado wanapazia, hawaoni mambo yalivyo. Yule sasa chakuwa jicho lake hadidun liko mbali sana, linaona mambo makubwa mno. Na hata ukimfundisha na ama usimfundishe, Mwenyezi Mungu anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti, yeye huwathibitisha walioamini kwa kauli thabit ya kuweza kujibu lolote lile fil hayati dunia wa fil akhirah, tokea walipokuwa katika uhai wa ulimwengu na huko akhira vile vile. Lakini hata mkawafundisha vipi au msiwafundishe, wayudhillu Allahu dhalimina, Mwenyezi Mungu kauli thabit anaipoteza, anawapotezea madhalim, hawawezi kujibu kitu. Mkalie pale kwenye kaburi umsemee Kiarabu, na baada ya Kiarabu tia Kimombo kidogo cha Kiingereza, na baada ya Kiingereza tia Kihindi, baada ya Kihindi tia lugha Kimegereko. Yule hawezi kujibu kitu. Ikiwa si mtu wa kujibu kitu, hataweza kujibu kitu. Kwani Mwenyezi Mungu anasema wayudhillu Allahu dhalimina, anawapotezea kauli thabit madhalim, wa yafalu Allahu ma yashau, na Mwenyezi Mungu anafanya atakavyo. Hakuna jumuiya ya madola itakayokaa kitako kumjadili yeye nini maana ya kumpotezea huyu asipate kauli thabit na mwingine akapata. Yafalu Allahu ma yasha, na anafanya apendavyo. Qultu, baada ya hapo Albani anasema hadithi hii inayoonyesha ya kwamba maiti ni wajibu kufukiwa au kuzikwa hata kama ni kafiri, kwa dalili ya kwamba Mtume alitoa amri watumbukizwe kwenye kisima kichafu kitupiwacho takataka pale Badri. Hata wale maiti ya kafiri hakuiwachia mizogo tu, ni mizoga tu pale juu ya ardhi inuke ilete hewa mbaya iwaharibie watu walio hai katika maisha yao. Maiti atakasiriwe afukiwe ardhini hata kama ni kafiri. Rawahu jamaa, hadithi hiyo imesimulia kikundi cha maimamu wote min sahaba, tena katika masahaba. Wa hadhihi riwayatu, na riwaya hii kwa hakika baadhihim, katika baadhi yake hao masahaba, wa hum nao al-awwal, wa mwanzo kabisa kusimulia Abu Talha al-Ansari, yarwihi Qatada qala, na hata Qatada vile vile amesimulia akasema dhakara lana Anas ibn Malik ametajia hadithi kama hii an Abi Talha, kutokana na huyo Abi Talha. Vile vile akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Bukhari, wal-lafdhu lahu wa Muslim, na tamko lake yeye na Muslim pia, wa Ahmad, na Ahmad pia kaitaja hadithi hii. Wa ziyadatu al-khamisa, na maneno yaliyozidi katika sehemu ya tano, lahu ni yake yeye Ahmad, wa hiya ala sharti Muslim, nayo iko katika sharti aliyoweka Imam Muslim katika kusahihi kwake. Wa akhrajahu an-Nasa'i aidan, na ameitoa hadithi hii Imam an-Nasa'i vile vile, lakini yeye lam yadhkur fi sanadihi, hakutaja katika mategemezi yake Aba Talha, Abu Talha. Wa huwa riwayatun li Muslim, nayo ni riwaya ya Muslim vile vile, wa Ahmad. Wa indahu az-ziyadatu al-ula, na kwake yeye Ahmad ndio ile ziada ya mwanzo ni yake yeye, wa sabia, na ya saba vile vile. Wa isnaduhuma, na mategemezi yake mbili hizo sahihun, ni sahihi ala sharti Muslim, juu ya sharti aliyoweka Imam Muslim. Wa indahum, na mbele yao vile vile, yani anasema huu ni thalatha, na kusudia wale watatu. Az-ziyadatu rabi'a, kuna ziada ya nne, wal khamisa, na ya tano, illa annahum qalu, isipokuwa walisema kumtaja Umayya ibn Khalaf. Wao walimtaja Umayya ibn Khalaf katika walioitwa na Mtume kwa majina. Halafu anasema alimwita Umayya ibn Khalaf badal Walid bin Utba, badili ya Walid bin Utba. Yani Mtume alimwita ya Umayya bin Khalaf katika jina hilo, lakini Albani anasema wa huwa khata'un, kusema kwamba katika waliosemeshwa ndani ya kisima ni Umayya bin Khalaf vile vile, hiyo itakuwa ni makosa min baadhi ruwati, katika baadhi ya wasimuliaji wamekosea jina.
Lianna Umayyata, kwa sababu Umayya bin Khalaf lam yakun fil bi'ri, yeye hakuwamo katika wale maiti wa ndani ya kisima, kama tadullu alayhi ziyadatu thania, kama inavyoonyesha ziada ya pili. Yeye alivimba katika nguo yake ya chuma asiweze kubebeka, akatiwa kisimani, walimvutika mijiwe na mchanga pale pale alipo. Wa hiya fi hadithi Aisha, nayo imekuja katika Khattab kadhalika. Hadithi hiyo rawahu anhu Anas aidan, ameisimulia kutokana na yeye bwana Anas vile vile binahwi, kwa mfano kama hii. Wa fihi, na ndani yake hadithi hiyo Sayyidina Umar, az-ziyadatu thaniya, imo ile ziada ya mara pili. Akhrajahu Muslim wa Nasa'i wa Ahmad. Athalithu, sahaba watatu aliosimulia habari hii Abdullah ibn Umar, mwanawe sasa bwana Abdullah bin Umar amesimulia hadithi hii. Walahu ar-riwayatu thaniya, naye ndiye alotaja riwaya ya pili. Wa fihi az-ziyadatu at-tasi'a, na ndani yake humo ndo mna ile ziada ya tisa. Akhrajahu al-Bukhari, ameitaja Bukhari wa Ahmad pamoja na Ahmad vile vile. Wa fi riwayatin lahu, na katika riwaya nyingine yake yeye anasema fadhukira dhalika liaishata, yalitajwa mambo hayo kwa bibi Aisha, faqalat, naye akasema wa hal yuni Ibn Umar, anamkusudia Ibn Umar, innama qala Rasulullah, kwa hakika alisema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, innahumul ana, hakika wao maiti hivi sasa, mpaka mwisho wake hadithi hii. Wa isnaduha hasan, na mategemezi yake ni mategemezi mazuri. Wa fiha az-ziyadatu thaniyatu aidan, na ndani yake imo ziada ya mara ya pili, kama taqaddama, kama ilivyotanguliwa kuzungumzwa. Halafu wa'lam, Albani anasema tambua msomaji, anna alulamaa, kwamba wanavyuoni sawabu, wameifanya kwamba imeswibu riwaya Ibn Umar radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, mtume kasema, innahumul ana, hakika wao hivi sasa, la yasmauna, wanasikia ninaowaambia. Waraddu qawlaha fihi, na wakarejesha maneno yake ndani yake, wahal, tamko ile wahal, liannahu muthbitun, kwa sababu tamko lile linakuja kwa kuthibitisha, wa hiya nafia, na tamko lenyewe limekuja kwa kukataa, waliannahu lam yatafarrad bidhalika, na kwa sababu hakuwa peke yake kwa kutaja hadithi hii, bal tabahu abuhu, bali akamfuatia mpaka baba yake vile vile Umar wa Abu Talha, kama taqaddama, kama ilivyotangulia nyuma kueleza, wa ghairuhuma, na wengineo masahaba vile vile wametaja hadithi hii, kama fi al-Fath, kama ilivyoelezwa kwenye kitabu al-Fath. Faraji'uhu, kirejee kitabu hicho, inshita, ikiwa utapenda, atafsila, kupata upambanuzi zaidi. Walhaqu, na jambo la haki, anna ma rawahu jamaata sawabun, kwamba yale waliosimulia maimamu wengi ndiyo ya kweli. Wama rawathu Aisha kadhalika, na hata waliosimulia bibi Aisha vile vile ni mambo ya kweli. Wa kullu thiqatun, na yote hayo ni mambo madhubuti. Wala tanaqudun, wala hakuna mgongano baina riwayataini, kati ya riwaya mbili. Fatadhummu ihdahuma ila al-ukhra, basi inakuja ikukusanywa mojawapo kwenye nyingine, kama fa'alna fi siyaqi alhadithi, kama tulivyofanya katika siyaqi ya hadithi. Na kwa kuongezea dalili iliyomo kwenye Qur'ani ya kwamba binadamu akishaondoka duniani ni wajibu kumfukia ardhini. Mbali ya tukio hili la vita vya Badri, Mtume kuwafukia hata makafiri, kwenye Qur'ani kimekuja kisa cha watoto wawili wa Adam. Mwenyezi Mungu anasimulia, watlu alaihim naba abnai adama bilhaq, na wasomee Muhammadi umati wako habari ya watoto wawili wa Adamu kwa kisa cha kweli kabisa. Idh qarraba qurbanan, kumbuka pale waliposogeza sadaka zao.
Ili uje moto uunguze sadaka kama ilivyokuwa kwa nyuma. Fatukubila min ahadihima, basi ikakubaliwa ya mmoja wao katika wawili wale, wala yutaqabbal min al-akhari, na isikubaliwa ya mwingine. Qala, yule ambaye haikukubaliwa sadaka yake akasema, la aqtulannaka, kumwambia nduguye, baba mmoja mama mmoja, nitakuua. Qala, yule mwenzake akamwambia, ukiniua ni kazi ya bure, utajibisha mzigo bure. Hii sadaka bwana mimi imekubaliwa na yako itakubaliwa. Innama yatakabalu llahu min almuttaqin, hakika Mwenyezi Mungu anapokea sadaka na ibada na dua kwa waje wacha Mungu. Bila shaka una makosa umeyafanya, Mwenyezi Mungu hajakubali sadaka yako. Sasa rudi ukatengenee, Mwenyezi Mungu ataikubali sadaka yako vile vile. Hukukuua sasa utakuwa unaongeza dhambi nyingine, toka hapo utakuwa na kitu kibaya katika moyo wako, na ukiua sasa utakuwa ni mtu wa mwanzo kuua wewe. Innama yatakabalu llahu min almuttaqin. Akazidi kumpa maneno ya maliwazo, maneno ya hikma, maneno ya mawaidha, akamwambia la in basatta ilayya yadaka litaktulani, ikiwa utaunyanyua mkono wako kuniua mimi, mimi nakwambia kwa jambo la kuua, la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaktulaka, mimi katu sitonyanyua mkono wangu kukuua wewe. Inni akhafu llaha rabbal alamin, kwani mimi ninamuogopa Mwenyezi Mungu mola wa viumbe. Mimi inni uridu, nitakuwa ninakusudia sasa, ukiniua sitanyanyua mkono wangu kuua wewe, bali inni uridu an tabua biithmi wa ithmika, nikubebeshe wewe dhambi zangu na zako pamoja. Ukiniua umenidhulumu, utabeba dhambi zangu vile vile. Inni uridu an tabua biithmi wa ismika fatakuna min ashabi nnari, na kwa hivyo utakuwa ni katika watu wataoishi motoni. Wadhalika jazau dhalimina, na hicho ndo kilipo cha madhalimu. Pamoja na mawaidha yote hayo, yule ndugu mtu asisikie lolote. Fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, ikamlazimisha nafsi yake kumuua ndugu yake. Fakatalahu, na akamuua. Faasbaha min alkhasirin, akapambazukiwa ni katika waliokula hasara. Baada ya kuua, shetani ameruka sasa, anamwambia ala, ushaua wewe, inni bari'un minka, mimi sasa niko mbali sasa na wewe, umefika mpaka kuua mimi na kulaaniwa kwangu kote nikulaaniwa na Mwenyezi Mungu, sijaua mimi na mambo yangu mengine, wewe umeua. Basi wewe binadamu umekuwa na makosa makubwa zaidi kuliko mimi. Shetani alipomruka sasa, anafikiria namna afanye nini kwa ile maiti ya ndugu yake. Gogo ndo limemlalia pale, halitwete, halisemi, halioni, halisikii, ni kama jiti sasa, mwili wa ndugu yake. Alipokuwa katika mhangaiko huu aliyofanya nini? Mwenyezi Mungu anasema fabaatha Allahu ghuraban, Mwenyezi Mungu akamtoa kunguru pale, yabhathu fil ardi, anafukua fukua kwenye ardhi, liyuriyahu, ili amuonyeshe yule muuaji, kaifa yuwari sawata akhihi, namna gani ya kusitiri kiwiliwili cha nduguye. Hii ni dalili nyingine vile vile ndani ya Qur'ani kuonyesha Mwenyezi Mungu anapotaka mwili wa binadamu usitiriwe, na katika pahala pazuri pa kuusitiria ni kwenye ardhi, kufukiwa. Na wataalamu leo wanayaona mambo kwamba binadamu anapokufa katika kitu chenye kuweza kutoa harufu mbaya kuliko binadamu, hakuna mfano wake, kinaweza kuleta madhara makubwa kwa afya za walio hai duniani. Wanaweza kupambana na maradhi yaliyokuwa tena makubwa mno kwa sababu ya uvundo wa binadamu. Kwa hivyo hii kufukia hii ndiyo njia pekee yake ya kusalimisha hata walio hai vile vile. Kisha Mwenyezi Mungu akasema tena kwenye Qur'ani vile vile, dalili nyingine, alam naj'alil ardha kifata, je, hatukuifanya ardhi kuwa ni chombo ahyaan wa amwata, kilichobeba walio hai wako juu na maiti wako chini vile vile. Hii dalili nyingine vile vile ya kwamba ardhi ndiyo chombo cha kustiria maiti.
Hii tabia ya makafiri hii kumchukua binadamu kumtia sumu na kumwacha miaka na miaka abakie, hii kwa hakika si katika desturi ya Kiislamu. Na wachilia mbali kutiwa sumu huyo maiti mwenyewe, hata kufanyiwa taswiri ya uso wake kama vile sanamu lake ni katika mambo ambayo Uislamu hauyakubali. Inakuwa ni kumfedhehi maiti na kumuathiri na kumtaabisha. Aachiwe na hayo alionayo mbele ya Mola wake, tena ya nini kuweka dude lake sanamu lake hapa duniani? Inakuwa kama ni kumkashifu. Watu wanadhani kama kwamba ni kumtukuza, lakini utukuzaji huo umetokana na makomunisti, umetokana na watu wasiomjua Mungu, wanaomkataa Mungu. Hawa ndio wenye mambo hayo. Kwa Waislamu kwa hakika hawayafai mambo hayo. Akisema mtu mbona basi Firauni amewekwa hakufukiwa, ile ni kitu mbali, kile ni kitu hasun. Mwenyezi Mungu anasema falyauma nunajika bibadanika, wewe Firauni leo tunakiokoa kiwiliwili chako. Kwa nini? Litakuna liman khalfaka aya. Kuna hoja maalum Mwenyezi Mungu anakusudia ili uende ukawe wewe kwa wanaokuja nyuma yako dalili. Nitakuweka duniani uwe dalili, watu waone kwamba ala, huyu ndo anasema ana rabbukumul a'la, huyu ndo amekuwa a'la sasa hivi, huyu au amekuwa asfal. Huyu ndo anasema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sielewi mimi kama mna Mungu mwingine asiokuwa nyinyi, asiokuwa mimi. Ndo huyu mtu wenyewe, mbona kitumbo kimejaa maji? Hii ni hoja pekee Mwenyezi Mungu amemweka kwa jambo maalum. Je, na wewe maiti wako ukimuweka unamuweka awe dalili vile vile kafiri, yeye manake unamthibitishia ukafiri, unamthibitishia ubaya, ili awe ni dalili vile vile kwa kuja baadaye. Kila anakuja msimange amuone kidole, ndo huyu, ndo huyu, ndo huyu. Binadamu mwili wake ni kustiriwa kwa hakika. Dalili ni hadithi za Mtume na Qur'ani vile vile.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Tukirudi katika upande wa hadithi, maana kasema mwanzo kule katika dalili za kwamba ni wajibu kufukia maiti ya mwanadamu hata kama ni kafir, kasema mwanzo kwamba kuna hadithi mbili. Kile kisa cha kutupwa maiti wa kikafiri katika kisima kibovu ilikuwa dalili ya kwanza, na sasa inakuja dalili ya pili. Athani, hadithi ya pili, an Ali radhiyallahu anhu qala, kutokana na Sayyidina Ali Mwenyezi Mungu amwiradhi amesema, Lamma tuwfiya Abu Talib, wakati alipofishwa Abu Talib, yani baba yake Sayyidina Ali, na hadithi anasimulia mwenyewe. Alipokufa baba yake bwana Abu Talib, anasema Sayyidina Ali, ataitu nabiyya sallallahu alayhi wasallama, nilimwendea mjumbe wa Mwenyezi Mungu, fakultu, nikamwambia, inna ammaka, hakika ami yako. Maana kwa mtume Abu Talib ni ami, kwa Ali Abu Talib ni baba mwenyewe. Akamwambia inna ammaka, hakika ami yako, ashaykh, yule mtu mzima, addalu, aliyepotoka. Maneno hayo anazungumza mtoto mtu, baba ndo amekufa. Kwa hivyo zile riwaya zinazokuja kuja zikasema Abu Talib amesilimu, Abu Talib, hazina nguvu, si za kweli. Kauli yenye nguvu ni kwamba hakusilimu mpaka dakika ya mwisho. Na mwanawe Sayyidina Ali ndio anasema addalu, mpotevu, ami yako yule mtu mzima addalu, ambaye ni mpotevu, kadimata, ameshakufa huko. Faman yuwarihi, na kuuliza mtu wa Mwenyezi Mungu, nani atakayemsitiri yeye? Niambie, nifanyeje sasa? Qala, Mtume akamjibu akamwambia, idhhab, nenda, fawari, kamsitiri, kamfunike kwanza nguo kuanzia kichwani mpaka miguuni. Thumma la tuhadith shay'an hatta ta'tini, kisha usizungumze chochote na mtu yoyote mpaka utakaponijia mimi, uje kwangu niambie. Faqala, Sayyidina Ali akasema, innahu mata mushrika, hakika huyo ami yako, yani baba yangu, amekufa hali ya kuwa ni mushrik. Ndio maana ninakuja nikuulize hapa habari ya kumsitiri, tuwaachie wenyewe hawa makufari mushrik makureishi wasitiri wao, yeye kafa mushrik. Sayyidina Ali anazidi kutoa proof kwamba babake amekufa mushrik. Chini Albani kaandika nambari moja hapa, akatia maneno akasema, hadha sarihun, hili ndo jambo lililo wazi kabisa, anna Aba Talib, ya kwamba Abu Talib mata kafiran mushrikan, amekufa hali ya kuwa ni kafir mushrik. Wa fil babi, na katika mlango huu zimekuja ahadithun kathira, hadithi nyingi. Minha, miongoni mwa hizo hadithu Sa'id ibn Hazn, ni hadithi ya Sa'id ibn Hazn almutaqaddim, ambayo imetangulia nyuma, fi masala, katika masala ya 60 kwenye kitabu hiki. Waqad qala al-Hafidh, na kwa hakika amesema Imam Hafidh fi sharhihi lahu, katika sherehe yake hadithi hiyo anasema, wa waqaftu ala juz'in, nimesimama mimi juu ya sehemu, jamaahu ba'du ahli ar-rafd, waliokusanya watu ambao ni watu wa kutamka maneno ya ovyo ya uongo. Nimekusanya mimi aktharu hadithi nyingi, fihi min alahadithi alwahia, ambazo ni nyepesi kabisa za uongo kabisa, adalati, zenye kujulisha ala islami Abi Talib, juu ya kusilimu Abu Talib. Hadithi hizo kwa hakika wamezieleza watu wanaovumisha uongo, na akthari yao ni kumgombania yule Abu Talib kwa kuwa ni baba yake Sayyidina Ali, wanamgombania imamu wao Mashia kwamba Abu Talib baba Sayyidina Ali amesilimu. Yeye mwenyewe Ali anamwita mpotevu, yeye mwenyewe Ali anasema kwamba faqad mata mushrikan, amekufa baba yangu mushrik. Kwa hivyo wala yathbutu min dhalika shay'un, katika kusilimu kwa Abu Talib hakithibiti katika jambo hilo chochote kile. Wabillahi tawfiki, na kwa Mwenyezi Mungu ndiko kunakofikishwa mambo. Anasema walaqad lahastu dhalika, mimi nimeeleza hayo Fi tarjumati Abi Talib, katika kufasiri Abu Talib, min kitabi al-Isaba, katika kitabu nilichokiita al-Isaba. Tayib, tukirudi nyuma kule, Sayyidina Ali anamwambia Mtume, innahu mata mushrikan, yeye kafa mushrik. Qala, Mtume akamjibu akamwambia, hivyo hivyo nakwambia, idhhabu fawarihi, nenda kasitiri maiti ya baba yako. Qala, anasema Sayyidina Ali, fawaraituhu, nikenda nikaisitiri kuifunika. Thumma ataituhu, kisha nikamjia Mtume tena. Qala, Mtume akanambia, idhhab, sasa nenda, faghtasil, ukakoge. Thumma la tuhaddith shay'an hatta ta'tini, kisha usizungumze chochote mpaka unijie mimi. Qala, Sayyidina Ali akasema, faghtasaltu, nikaenda nikakoga. Thumma ataituhu, kisha nikamjia Mtume. Qala, Sayyidina Ali anasema, fadaali, akaniombea mimi bwana Mtume bidaawatin, dua ambazo anakaambia wewe kasitiri tu, baba yako ni baba yako tu, akiwa kafiri akiwa nani, baba yule ni baba yako, kautengeneze mwili wake aloyafanya yeye na Mungu wake, lakini wewe kama ni baba yako tengeneza. Anasema Mtume aliniombea dua siku hiyo, ma yasurruni, hainifurahihi mimi, annali biha humurun naimi, hata kama mimi kama nitapewa kitu chengine kiitwacho gamia jekundu, wasuduha, na hata kama nitapewa mweusi wake vile vile, sikubali lolote la kidunia kuliko dua hizo. Mtume aliniombea mambo makubwa siku ile. Qala, anasema wa kana Ali, Sayyidina Ali alikuwa idha ghasala almayita, siku zote tena anapokosha maiti, irtasala, na yeye mwenyewe vile vile hukoga baadaye. Na hiyo ni sunna ambayo tumeizungumza katika fiqh sunna. Hadithi hii vile vile akhrajahu Ahmad, Mtume kamwambia Sayyidina Ali akamsitiri baba yake na kusitiri mali kuanzia kumfunika, kumkosha na kumzika. Hadithi hii ameitoa Ahmad wa ibnuhu, na mwanawe, fi Zawaidi, katika kitabu cha Zawaidi al-Masnadi, min tariqi Abi Abdurrahman as-Sulami, katika njia ya Abdurrahman as-Sulami, anhu, alieleza kwake yeye. Qultu, nami nikasema, yani Albani, wa sanaduhu sahihun, na mategemezi yake hadithi ni sahihi. Wa akhrajahu Abu Daud wa An-Nasa'i wal Bayhaqi wa Ahmad aidan min tariqi Abi Ishaq, anasema sami'tu najiyatan, nimesikia mimi Najiyat ibn Ka'b, kumsikiliza bwana Najiyat ibn Ka'b yuhadithu an Ali bihi, anasimulia kutokana na Sayyidina Ali hadithi hii nahwu kama hiyo, wa ziyadati, na hizo ziada zilizozidi li Ahmad ni ziada ambazo kazitaja Imam Ahmad, illa thaniyata, isipokuwa ya pili, falinasai, hiyo ni ziada ya Imam Nasai. Dalili nyingine ya kwamba Abu Talib hakusilimu ni kama inavyoelezwa katika vitabu vya tarikhi. Kimojawapo katika vitabu hivyo ni Sira ibn Hisham, anaeleza kwa uwazi kabisa kwamba Abu Talib hakusilimu, Mtume amekataa vile vile kwamba kasilimu. Anasema walamma shtaka Abu Talib, alipopigwa na maradhi hasa Abu Talib, wa balagha Quraishan, na ikawafikia habari hiyo Makuraishi, thiqalahu, ya kwamba Abu Talib sasa ameshakuwa sakaratul maut. Qala Quraish, walisema Makureishi, ba'dhuha li ba'd, kuambizana wao kwa wao, wakasema jamani, inna Hamzata wa Umar qad aslama, Hamza na Umar wawili hawa tayari wameshatutoka, wamesilimu. Waqad fasha amru Muhammadi, na kwa hakika hivi sasa limekwisha tangaa, limeenea jambo la Muhammadi fi qabaili Quraish, katika makabila ya Quraish.
Kulliha, yote kabisa, kila pahala Uislamu utafika. Fantaliqu bina ila Abi Talib, jamani twendeni kwa Abu Talib kamwahi. Falyakhudh lana ala ibn akhihi, achukue maneno yetu sisi juu ya huyu mtoto wa ndugu yake, amwahi. Yeye ni mzazi bado, yule ni ammi bado, anaweza kumkemea yule mtoto ikawa basi. Tusichelewe akaja akatoka roho Abu Talib hapa itakuwa tabu. Hamza katutoka, Umar katutoka, na hawa ni katika watu watukufu sana kwa sisi. Leo imekuwa hata ile kuwatesa Waislamu wengine hatuwezi, kwa sababu kuna Hamza kule na kuna Umar kule. Kamwahini Abu Talib aseme na mtoto wa ndugu yake, waliyutihi minna, na vile vile ampe kitu kutokana na sisi. Wallahi sisi tuape kwa Mwenyezi Mungu hasa ma naamanu an yatabasuna amrana, sisi hatuwezi kabisa kusalimika sisi na jambo letu kama tutafanyika, kama tutafeli kumwahi Abu Talib kusema naye, atatumaliza huyu. Qala al-Abbas, qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema mashau, wakatoka Makuraishi sasa na kwenda ila Abi Talib fakallamuhu, wakasema naye. Wahum, na waliokwenda siku hiyo ilikuwa si watu wa upuuzi upuuzi, walikuwa ni ashrafu qaumihi, watukufu katika Makureishi, Utba bin Rabi'a wa Shayba bin Rabi'a wa Abu Jahl bin Hisham wa Umayyah bin Khalaf. Wote hawa walikuja wakateketea katika vita Badri. Wa Abu Sufyan, na vile vile Abu Sufyan wakati huo hajasilimu bado, alikuwemo kwenye grupu ya kwenda kusema naye Abu Talib. Abu Sufyan bin Harb. Fi rijalin, hawa walikuwa ni miongoni mwa watu min asrafihim, katika utukufu wao. Faqalu, walipofika wakamwambia, ya Aba Talib, e Abu Talib, innaka minna haythu qad alimta, wewe mzee, kwa hakika kwetu sisi ni kama unavyojua cheo chako, utukufu wako na kuheshimu sana. Waqad hadaraka ma tara, na hivi sasa yamekuhudhuria haya unayoyaona. Mzee, hali yako unaiona sasa hivi hiyo ni sasa hivi au halafu wewe unakwenda zako. Watakhawufana alaika, na unashuhudia sisi hofu tunayokuogopea ukifa. Waqad alimta, na kwa hakika umetambua bwana Abu Talib, alladhi bainana wa baina ibni akhika, liliyopo jambo kubwa mno kati yetu sisi na mtoto wa ndugu yako huyu Muhammad. Unakijua mzee kitu kilichopo, sitafahamu iliyoko hapa Maka iliingia kubwa sana. Tunakotaka mzee, kabla hujafa, fad'uhu, mwite mwanao, fakhudh lahu minna, upokee kwa ajili yake huyo mwanao maneno kutoka kwetu sisi, tuseme umwambie. Wakhudh lana minhu, fakhudh lahu minna, upokee kwa ajili yake kwetu sisi. Wakhudh lana minhu, na utuchukulie sisi maneno kwake yeye, aseme atakavyo. Tutasikiliza sisi tupate kufahamiana vizuri, tupate compromise. Haya mambo bwana yatakuja kuharibika sana. Liyakufa anna, tulitakalo kwa jambo hilo, ili apate kujizuilia na sisi asitutaje hii habari ya kusema waungu wetu hawasikii hawaoni. Hii habari kubwa itakuwa hii. Hii habari ya kutuambia kwamba sisi na wazee wetu hatuna ilmu yoyote, au lau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun, aache maneno kama haya, na kwamba Mungu akuabudiwa awe mmoja peke yake tu haoni, aache mambo kama haya, atuachie kama tulivyo sisi. Wanakufa anhu, na sisi tupate kujizuilia na yeye tusimuingilie. Waliyad'ana wadinana, na atuache na dini yetu, wanadaahu wadinahu, na sisi tupate kumwacha yeye na dini yake. Fabaatha ilayhi Abu Talib, bwana Abu Talib akapeleka habari kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba anamwita. Fajaahu, akaja Mtume. Faqala Abu Talib, akamwambia, yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, haulai ashrafu qaumika, hawa hapa unaowaona mbele yako si wageni na wewe, ni watukufu katika watu wako Wakureshi wenzio, tena katika kabila ambalo wewe ni jamaa zako sana. Qad ijtamau laka, hawa Wametoka majumbani mwao, watu wazima unavyowaona wamekuzidi hawa, wanakuzaa hawa, wamekusanyika kwa ajili yako, liyutuka, ili wakupe wewe maneno, waliakhudhu minka, na wewe useme upande wako, wachukue kwako wewe. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na'am, ikiwa nikupeana maneno niseme na wao waseme, basi mimi nimekubali. Naam, nakubali, na mimi ninaanza kalimatan wahida, nilitakalo mimi neno moja tu, tu'tiniha, ambalo nyinyi wazee wangu jamaa zangu kama mtanipa neno hilo na kuahidini kwamba tamlikuna biha al-arab, mtaweza kuwamiliki Waarabu wote, nyinyi ndio mtukufu wa watukufu. Neno moja tu. Watadinu lakum biha al-ajam, na watakuja kukubaliana na nyinyi katika dini yenu, hasa waliokuwa si Waarabu vile vile, walikuwa mbali kabisa. Faqala Abu Jahl, hapo Abu Jahl kusikia hivyo hakufahamu Mtume amekusudia nini, aliruka mbio mbio akamwambia naam, hayo ndio tuwatakayo basi, wa abika wa ashru kalimati, na kuapia mimi kwa hadhi ya baba yako kwa namna kama hiyo. Sasa unakuja maneno kibinadamu unazungumza sasa Muhammad, wachilia mbali neno moja, tutakupa 10 useme sasa. Ehe, endelea. Kaanza kwa logic kubwa bwana Mtume akamwambia neno langu ni moja tu, neno hilo kama mimi mtanipa mtanikubalia, ni kwamba mtawamiliki Waarabu wote na watapata dini yenu. Zama hakufahamu kabisa, watapata dini yenu. Yeye Abu Jahl kaona ni ile ile kwa kulia masanamu. Mtume anaambia mkinipa neno hilo watapata dini yenu al-ajam, hata walikuwa si Waarabu vile vile. Abu Jahl alifurahi akamwambia hata maneno 10 sema sasa, wachilia mbali moja. Qala, Mtume akamwambia taquluna la ilaha illa Allah, nilitakalo kwenu nyinyi mkubali kusema hakuna yoyote afaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu mmoja. Watakhlauna ma ta'buduna min dunihi, na muyawachilie mbali haya muabudie haya badala ya Mwenyezi Mungu mmoja, hayafai haya. Ikawa kawapiga msumari kwenye yale ambayo wamekwendea kuishtaki kwa Abu Talib, kule kutukaniwa waungu wao ndio hawataki, akawapiga pale pale. Fasafiqu biaidihim, pale pale wakaanza kupiga makofi mikono yao, thumma kayana kamfuli kama wanafanya pumbavu. Haya mambo gani tumekuja kufanya nini sasa nini sasa hivi hapa? Thumma qalu, kisha wakasema turidu ya Muhammadu, mtoto wewe mwana kusidika na waungu wenu wewe, hivyo ndio umekusudia ewe Muhammad, an taj'ala al-alihata ilahan wahida. Hivi kweli akili yako inakupa wewe waungu wote hawa unakwenda kumfanya wewe Mungu mmoja? Jambo.